Mujibu wa kanuni za uendeshaji wa baraza la madiwani, kulikuwa na zoezi la uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu, na mgombea alikuwa mmoja, ndugu Justus Mmuni Bonomali kutoka Chama cha Mapinduzi. Kura zilizopigwa ni kura 22, kura zilizoharibika hakuna. Na mtangaza rasmi ndugu Justus Bonomali Mmuni kutoka Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa halmashauri.
Binafsi nikupongeze kwa kuaminiwa na wajumbe wa baraza hili tena kwa mwaka wa 24/25 kuendelea kutuhudumia kwa nafasi yako ya makamu mwenyekiti wa halmashauri.
Mimi naitwa Justus Bonomali Mmuni, diwani kata ya Nandete na ndio makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu. Labda nianze tu kwa kutoa shukrani kwa sababu hii ni awamu yangu ya tano nachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa vile ambavyo wameonyesha uwezo wao wa kuniamini katika kipindi chote ambacho tumeanza mwaka 2020 mpaka kufikia sasa. Na ahadi yangu mimi kwa ufupi, kama ambavyo wao wamenionyesha imani kubwa kwangu, mimi nawaahidi kuwatumikia.
Kwa majina naitwa Salum Maulidi Mmole, diwani wa kata ya Maratani. Tulikuwa kwenye mwendelezo wa vikao vya baraza la madiwani ambayo tumeanza jana na leo tulikuwa tunamalizia, na leo tulikuwa kwenye uchaguzi wa kumchagua makamu mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia na wenye viti wa kamati mbalimbali za kudumu za halmashauri ya Nanyumbu. Kwa hiyo miongoni mwao mimi mwenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu ya afya na maji kupitia kikao cha leo.
Kwa majina naitwa Halima Stamili Mchoma, diwani wa kata ya Mangaka. Tumeamua kumrudisha mheshimiwa makamu yule yule Bwana Justus Bonomali kwa sababu ya utendaji wake wa kazi mzuri, lakini pia mahusiano yeye pamoja na madiwani sisi yako mazuri, na ndio maana kila awamu tunamrudisha huyo huyo miaka yote mitano.